Kuna tafsiri nyingi ambazo unaweza kuzipata kutoka katika mapito hasa magumu ambayo unayapitia. Mara nyingi unaweza kujiona kwamba Mungu amekuacha, haufai. Wakati mwingine unakata tamaa kabisa, unaona hautaweza kuvuka, hautaweza kufanikiwa kwenye maisha. Lakini iko tafsiri nzuri itakayokutia nguvu katika maisha yako, na tafsiri hii ni ya muhimu wewe kuitafakari. Mapito unayopitia sio kwamba haya mapito yanakuharibu, sio kwamba yanakuja ili kuhakikisha ya kwamba umeisha, lakini yanakuja kwa makusudi ili wewe uweze kujengwa na kuimarishwa kwenda kwenye daraja jingine la maisha. Angalia Mwanzo sura ile ya 45, Mwanzo sura ya 45 aya ya 5. Biblia inatuandikia mambo haya. Biblia inasema hivi: basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Haya ni maneno ya Yusufu anapokutana na ndugu zake na kujitambulisha kwao, anawaambia maneno haya, anasema basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku. Kumbuka waliomtendea mpaka kufikia kumuuza. Kwa hiyo anawaambia msihuzunike, msiumie kwa vile mlivyofanya. Kwa nini? Kwa sababu anasema maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Kwa hiyo hatua za wao kumfanyia yale magumu ambayo walikuwa wanamfanyia, moyo wa Yusufu unatupa tafsiri ya kwamba Mungu alikuwa anampeleka. Sasa yako na mengi ambayo wewe unapitia nyumbani, kwenye familia yako, unayapitia kazini kwako, unayapitia katika ndoa yako, unayapitia katika biashara na maeneo mbalimbali ya maisha. Moyoni mwako usikate tamaa. Ni kweli yataumiza, machozi yatatoka katika hali ya kibinadamu, lakini jitie nguvu ndani, ujue ya kwamba Mungu anakupeleka mahali pakuu. Mungu anakupeleka mahali pa ushindi, mahali pa neema, na Mungu akusaidie. Asante sana.